Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, mambo vipi Tanzania? Karibu tena Malecom katika dawati letu la michezo na burudani, tujuzane yale yote yanayotrendi ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Katika habari za michezo hivi sasa, habari kubwa ambayo imeendelea kutrendi takriban wiki nzima ni dabi ya Simba na Yanga ambayo imeahirishwa na mpaka hivi sasa bado ni kizungumkuti, haifahamiki ni lini itapigwa, lakini zimekuwa zikitokea kauli mbalimbali za kila pande, kila sehemu, wakielezea ya kwao, kila mmoja akijitafuta katika namna ambayo anaona kwamba ni haki kwake. Lakini hivi sasa habari kubwa ambayo nakuletea hivi sasa ni kwamba TFF wametoa kauli ambapo kwa kifupi tunasema Yanga pamoja na TFF kuna moshi unafuka. TFF kupitia rais wake Wallace Karia ametoa kauli nzito kweli kweli, ambapo inaashiria kwamba kuna mambo ambayo ni magumu kweli kweli kati ya Yanga pamoja na TFF. Ni kauli nzito kweli kweli, ambapo muda si mrefu huenda bomu likalipuka, lakini nani atakayekuwa mshindi, nani atakayekuwa the winner mwishoni? Basi kaa karibu nasi ili uendelee kupata kile ambacho kinajiri. Na Rais Wallace Karia amewajia juu wanaotaka bodi ya ligi, kwa maana wale viongozi wanaosimamia bodi ya ligi wajiuzuru na kusema kwamba hawako sawa. Rais wa shirikisho hilo amewapiga spana wale wote waliokuwa wakisema kwamba hawana imani na viongozi wa bodi hiyo ya ligi na wakitaka wajiuzuru. Karia amesema kama wako sawa, kama wanasema hawafai, wao vipi wako sawa? Kama vipi na wao wajiuzuru. Kwa kifupi, ukitazama hii kauli ya Wallace Karia inaonesha ya kwamba dabi iko pale pale, wanaodai pointi 3 hakuna dalili hizo kabisa kabisa. Lakini kauli hiyo ya Wallace Karia ambayo imeonesha kuchukizwa vikali na wale wanaodai bodi ya ligi viongozi wao wajiuzuru na kusema kwamba hayo ni mambo ya kitoto ya kijinga, na kama hawataki kucheza mpira basi wakacheze sinema. Na nikukumbushe tu kwamba baada ya dabi ya Simba na Yanga kuahirishwa, Da Young Africans walikuja na tamko zito kabisa wakieleza ya kwamba kamati ya utendaji wa Yanga, hapa nakukumbusha ile andiko ambalo Yanga walilitoa, wanasema kamati ya utendaji wa Yanga chini ya Rais Hersi Said imefanya kikao cha dharura tarehe 9 Machi 2025 kwa njia ya mtandao kujadiliana na kukubaliana mambo yafuatayo. Kwanza, uongozi wa Yanga umetoa pole kwa wanachama, mashabiki wapenzi na wadau wa michezo wa mpira wa miguu waliosafiri kutoka sehemu mbalimbali duniani na kushindwa kushuhudia mechi yetu dhidi ya klabu ya Simba iliyokuwa ifanyike tarehe 8 Machi 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Klabu ya Yanga ilifanya maandalizi yote ya mchezo kama ilivyoelekezwa katika kanuni, ikiwemo kushiriki kwenye kikao cha maandalizi ya mechi, yani pre-match meeting iliyofanyika tarehe 7 Machi 2025 saa 8 mchana katika hoteli ya Spice jijini Dar es Salaam. Kwenye kikao hicho ambacho kilihudhuriwa na klabu ya Yanga pamoja na Simba, wasimamizi wa mchezo ikiwemo mratibu wa michezo, afisa usalama wa michezo, mtathmini waamuzi, kamishna pamoja na watendaji wa bodi ya ligi. Klabu ya Simba haikutoa taarifa ya kutaka kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa siku moja kabla ya mchezo husika kwa ajili ya kufanya mazoezi kama kanuni inavyoruhusu. Katika hali ya kushangaza, usiku huo klabu ya Simba iliwasili katika uwanja Benjamin Mkapa ikiwa na magari kadhaa kwa ajili ya kufanya mazoezi, huku wakifahamu kwamba hawajafuata taratibu za kupata haki yao ya kikanuni kama ilivyoainishwa kwenye taarifa ya bodi ya ligi, ikiwemo kuleta ombi hilo kwenye kamati ya maandalizi ya mechi na kuwasiliana na msimamizi wa mchezo ama meneja wa uwanja wala timu mwenyeji ambao ni Yanga. Mamlaka ya uwanja ilikataa kuwaruhusu kuingia ndani ya uwanja kwa sababu hawakuwa wamefuata taratibu na hakukuwa na taarifa wala maandalizi yoyote ambayo yalifanywa kwa ajili yao. Na baada ya kuwepo sintofahamu hiyo, Klabu ya Simba iliamua kuondoka uwanjani hapo. Usiku wa kuamkia siku ya mchezo tarehe 8 Machi 2025, klabu ya Simba ilitoa tamko rasmi la kugomea mchezo huo kwa kigezo cha kutopata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi, huku wakielewa dhahiri ya kwamba hawakuwa wamefuata taratibu, huku kukiwa na taharuki kwa wapenzi wengi wa soka kuhusu uwepo wa mchezo huo. Baada ya tamko hilo la klabu ya Simba asubuhi ya Machi tarehe 8, mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Steven Mguto alinukuliwa na vyombo vya habari akiwatoa wasiwasi na kuwahakikishia mashabiki na wapenzi wa soka kwamba waende uwanjani kwa sababu ratiba ya mchezo huo namba 184 uko pale pale, hakuna kilichobadilika. Lakini licha ya tamko hilo la mwenyekiti wa bodi ya ligi, mchana wa siku hiyo hiyo tarehe 8 Machi 2025, kamati ya uendeshaji wa ligi kuu ambayo mwenyekiti wake ni Steven Mguto ilitoa taarifa ya kuahirisha mechi namba 184 kinyume na taratibu na kanuni zinazoendesha ligi. Kutokana na maelezo hayo hapo juu, ufuatao ndiyo msimamo wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga. Kwanza, klabu ya Yanga kupewa haki yake ya ushindi kama inavyoelekeza kwenye kanuni pindi timu moja inapogomea mechi. Pili, kamati ya utendaji ya Yanga imekubaliana kuto kushiriki mchezo namba 184 kwa tarehe yoyote itakayopangwa. Tatu, kutokana na mfululizo wa uvunjifu na kushindwa kusimamia kanuni za ligi kuu, klabu ya Yanga imekosa imani na kamati ya uendeshaji ya ligi kuu chini ya mwenyekiti Steven Mguto na katibu wa kamati hiyo Almas Kasongo. Hivyo tunaliomba shirikisho la mpira wa miguu TFF kuivunja kamati hiyo na kuteua viongozi wengine waadilifu na wenye nia njema kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunawaomba wanachama wapenzi wa soka na mashabiki wa klabu ya Yanga kote duniani kuendelea kuwa na utulivu wakati uongozi ukiendelea na taratibu za kuhakikisha kuwa sheria na taratibu za uendeshaji wa mpira wa miguu na harakati za kudai haki yetu zikiendelea. Hiyo ni taarifa ambayo Yanga wao waliitoa kuelezea msimamo wao juu ya hichi ambacho kinaendelea. Hivyo hiyo kauli ndiyo imefanya Rais Wallace Karia kuibuka na kukemea vikali kauli hiyo, na hapa umsikilize Wallace Karia akizungumza katika mahojiano ambayo amefanya na mmoja ya chombo cha habari. Hapa Wallace Karia anazungumza.
Wetu asituletee. Huwezi kusema bodi ijiuzulu. Hata wanaosema wajiuzulu wawaambie na viongozi wao, je, wako sawa sawa? Hawastahili kujiuzulu. Vitu vingine vinafanyika ni vitu vya kitoto vya kijinga, sijui vinataka kutujaribu au vinataka kuporomosha mpira wetu. Kwa hiyo nimesema sisi tutakuwa makini, lakini pia tutakuwa wakali sana kuhusu kuhakikisha kwamba angalau vitu vya kijingajinga havitokei. Kama watu wamechoka kucheza mpira, basi wakaendelee na sinema zao, lakini sema kweli kwenye mpira wetu asituletee. Huwezi kusema bodi.
Naam, baada ya kumsikiliza Rais Wallace Karia, pia tumepitia katika mitandao ya kijamii kuona wachambuzi wa soka wanasemaje juu ya hichi ambacho kinaendelea. Hapa tunamwona mzee wa Jambia amemnukuu rais wa TFF Wallace Karia akisema taratibu zitafuatwa na tuziache zifuatwe, lakini huwezi kusema bodi ya ligi ijiuzuru. Lakini hata wao wanaosema bodi ya ligi ijiuzuru wawaambie na viongozi wao wenyewe wajiuzuru, kwani wako sawa? Hawastahili kujiuzuru. Vitu vingine vinafanyika vya kitoto, vya kijinga, sijui wanataka kutujaribu ama kutuporomoshea mpira wetu. Kama watu wamechoka kucheza mpira, basi wakaendelee na sinema zao. Huku mchambuzi mwingine wa soka na mtangazaji wa Crown FM Juma Ayo anasema mtazamo wake kwamba ukimsikiliza rais wa TFF unaelewa ya kwa hajapendezwa na kauli ya Yanga kutaka wajumbe wa kamati ya 72 wajiuzuru. Nadhani utulivu unahitajika kwa viongozi wa Yanga katika swala hili ili lisije likabadilika katika mtazamo mwingine. Pamoja na yote, rais ana influence kubwa kwenye maamuzi yoyote. Hivyo ni hilo ni sakata ambalo linaendelea kati ya Yanga pamoja na TFF juu ya mchezo wa dabi ambapo hatujui mpaka hivi sasa utachezwa lini. Lakini hii kauli ya kwamba rais wa TFF amechukizwa, wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti, wengi wakisema rais amekuwa anatumia maneno makali sana bila kuzingatia nafasi yake kwamba yeye ni nani na kauli yake ina athari gani katika mpira wa Tanzania. Wewe una maoni gani juu ya hichi ambacho Rais Wallace Karia amekizungumza na juu ya msimamo wa Young Africans Tuambie kwenye maoni hapo, twende sawa. Kaa karibu nasi kwa ajili ya updates zote za michezo. Sakata hili bado linaendelea. Usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoziweka. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye.